Karima Story,
Mm.
kuna Karima Story, kuna Kerima Story, so Kerima Story.
Mm.
Wakati kuna Juma Lokole, kuna Katibu. Hawa ndio watu ambao wanafahamika zaidi kwa umbea. Wewe katika watu watatu hawa unajiweka nafasi ya ngapi?
Ah, mimi mwenyewe sijui, mimi nitawekwa na wajumbe.
Sisi tunataka tujue Katibu katika hawa watu watatu, Juma Lokole, sawa, Kerima Story na wewe ambaye ni katibu wa wambea, wewe unajiweka nafasi ya ngapi kwenye umbea?
Mm. Mhm. Mm. Unajua watu ambao yes, watu ambao umenikutanisha nao tuko tofauti katika harakati za kutoa kodi. Umenielewa? Kwa hiyo mi naweza kusema nimejiweka nafasi ya kwanza kabisa kulingana na umbe wangu mimi ninavyotoa.
Okay. Kwa hiyo Katibu, Kerima Story na Juma Lokole, Katibu ni wa kwanza katika masuala ya umbea wote.
Eh. Kabisa. Sababu kwanza sina timu. Ndio maana nikwambia niko tofauti. Mimi sina timu yoyote, nipo.
Okay.
Yaani wewe ukifanya huku ukaingia kwenye pitapita zangu nipo, lakini katika wengine wapo wenye timu. Nimenitajia hapo kuna timu WCB, alafu kuna timu Harmonize na timu Kiba, lakini mimi sina timu.
Yeah, kuna Team Kiba. Yeah.
Kwa hiyo mimi naona ni namba moja, yaani ndo malkia wa kodi Instagram.
Yaani hakuna mwingine tena.
Mimi ndo malkia wao.
Kwa hiyo unamwambia Juma Lokole wewe hakuwezi.
Mimi ndo malkia. Yeah, mimi ni malkia wa kodi. Yeah.
Kerima Story hakuwezi.
Iko hivi, usinitengenezee beef.
Sikutengenezei beef, of course, tunaongea, tunazungumza. No, sikutengenezei beef, tunazungumza.
Unanitengenezea beef shenzi. No, mi ni malkia wa kodi, lakini kuna mfalme wa kodi.
Okay. Ambaye ni nani?
Sikatai, Juma alianza kufanya kodi before mimi. Yeah. Kwa hiyo kama mimi ni malkia, yupo mfalme.
Aha, ila nachotaka kujua mimi. Sawa, we ni malkia, lakini hizi kodi tatu kiziweka pamoja, sawa?
Yeah. Nishakupa jibu kwamba mimi ndo namba moja.
Wewe ndo namba moja, malkia namba moja.
Yes. Na nikakupa na sababu. Yes. Na nimekupa na reason kwa nini mimi ni namba moja.
Okay.
Yeah.
Mshai kukutana labda mnakutanaga na kina Juma na nini?
Sana. Sana.
Kwa hiyo nyinyi na nyinyi pia katika hilo kundi la wambea huwa mnakutana pia.
Sio kwenye kundi, huwa tunakutana kwenye mambo tofauti tofauti.
Tofauti tofauti tofauti.
Yes.
Okay.
Yeah, kama Kari nakutana naye mara kwa mara, tunawasiliana. Juma nakutana naye kwenye event. Yeah.
Swala la nimeona ukiwa unamposti sana Mama Dangote wakati mwingine. Kuna ukaribu wowote wewe na Mama Dangote?
Ukaribu hamna wa hivyo watu wanavyofikiria kwamba oh, nalipwa na nini. Hapana. Yule ni mtu mzima, mara nyingi huwa namtumia katika vitu vyangu kama nikihitaji ushauri.
Okay.
Basi nampenda tu kama mama.
Lakini una uwezo wa kumfikia na ukaongea naye vizuri kabisa.
Ikitokea nahitaji kuongea naye, naongea naye kama mama, nahitaji ushauri mama, nataka kufanya hivi na hivi na hivi.
Issue ya Mwijaku na Mama Dangote, wewe niliona pia juzi juzi umeipost kwamba na amekili kweli. Ile kwa mbea wewe unaweza kututhibitishia pengine ilikuwaje? Yaani wewe pia yule ni mzazi ambaye wewe huwa anakushauri, ulikuwa unajisikiaje pia kabla hajaakili?
Yeah. Nilijisikia vibaya sana. Ni mbaya kumwataki mzazi wa mtu, ni mbaya sana, hasa wa mama. Na alitumia kauli mbaya sana. Yaani kusema yule mama anachezewa, ile kauli ni mbaya mno. Na nahisi yeye mwenyewe ameona makosa yake ndio maana amekiri.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo kiliniuma, sikukipenda.
Ila kwa sasa hivi Mwijaku wewe tukisema muongelee Mwijaku, unamuongeleaje? Ni jamaa wa aina gani? We mbea bwana, unajua yote.
Ni mtafuta kiki. Ni mtafuta kiki. Kama hivi sasa hivi sasa ameona anatamani kuingia WCB. Kwa hiyo ataingia kwa gia gani? Inabidi aanze kuomba msamaha. Ila namkumbusha tu nafasi zimejaa Wasafi. Nafasi zimejaa. Sio anaingiaje?
Okay, Mwijaku nimeona pia alikuwa anamwambia Diamond kipindi kila anatoa msaada, akamwambia amefanya kitu cha ungwana, lakini hapo nyuma pia huwa anajifananisha kwamba kuna mtoto huwa wa Diamond nafikiri anafanana sana na wakati huwa anajifananisha naye Mwijaku. Hakuna umbea unaojua kati ya hapo?
Ile ni kiki tu.
Hakuna lolote.
Hakuna lolote. Kama hiyo hiyo umeona wewe, kuna nyingine anasema oh, Tanasha anachati naye sijui nini. Hamna kitu.
Kwa hiyo Mwijaku ni mtafuta kiki kwa wewe jinsi unavyofahamu.
Ni mtafuta kiki, yule ni mtafuta kiki. Sio na, yani iko hivyo, iko wazi kwamba mtu fulani ambaye anatafuta kupenya sehemu atoboe.
Yeah, okay.
Na ni issue ya kawaida.
Okay.
Watu wengi wanafanya mbona.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.